Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutumia Pathfinder kwenye Adobe Illustrator bila kupoteza muda. Tuanze. Tushaifungua Illustrator yetu. By the way, nisha create new document, nimetumia pixel 1000 kwa 1000 na bila kupoteza muda tuende tukajifunze. Nisema katika video iliyopita tutakuja kujifunza Pathfinder na Type Tool ambayo ndio text tool. So tuanze. Nitaenda katika rectangle yangu hapa, nita click and then nita hold alt and shift, nita drag kama hivyo shape yangu ninayotaka nitawezekana done. Nitakuja katika selection tool and then nitaipeleka center, then done. Nita hold alt kuikopi, itatokea alama kama hiyo, maana yake na copy. Nita drag pembeni kama hivyo, then done. Nitaishusha mpaka iwezekanapo kama hivyo. Hizi ni shape mbili, iko nyuma, iko mbele. Tukibadilisha rangi utaona vitu kama hivyo. Nadhani imeonekana kitu gani tunachokifanya. So kuna kitu kinaitwa Pathfinder kwenye Adobe Illustrator ambayo tunaweza kujifunza leo, ambako ni hiki hapa. Pathfinder ina option hizo hapo. Kama ukiona katika Adobe Illustrator yako, utaenda kwenye window and then utaenda kwenye Pathfinder, utatia tick. By the way, kama imekatika haionekani, maana yake screen resolution yangu ndio ilipoishia. So wewe kwa kuwa utaona. Tuanze. Kitu cha kwanza tunaenda kujifunza kinaitwa unit. Unit ni muunganiko. Kwa so ukizi-highlight zote mbili, maana yake ukiziselect zote mbili, ukija uselect katika shape ya unit, umeunga imekuwa shape moja. Nadhani mmeona kitu gani kinachoendelea. Hiyo ndo kazi ya unit. So control Z, tukajifunze option ya pili ambayo inaitwa minus front. Tukiselect zote mbili, ukija ukiclick minus front, it means umekata shape ya juu, inakata shape ya chini, yenyewe inapotea kama unavyoona. Control Z, yani kwa shape hii ya juu itakata upande ambao ulioingiliana na shape ya chini, alafu yenyewe pia hainapotea. So minus front, control Z. Tuje katika shape nyingine ambayo inaitwa intersect. Sasa hii sehemu iliyoingiliana, maana kama sehemu zipo tatu, moja, mbili, tatu, ndio inayobakia, sehemu nyingine inadilitika. So ukiclick utaona kitu kama hicho, just simple like that. So control Z. Tumalizie nyingine ambayo inaitwa exclude. Exclude nayo ni hivyo hivyo, sehemu iliyoingiliana ndio inayotoka pale, sehemu iliyoingiliana katika intersecting ndio inabaki, exclude sehemu iliyoingiliana ndio inayotoka. Kwa ukiclick utaona kitu kama hicho. By the way, ukishafanya kitu kama hiki, ukija kubonyeza right click, naweza ukija hapa ni ungroup, maana yake ni shape mbili tofauti hizo. Nadhani umeona. Control Z. Tumalizie, sorry, control Z, tuzi highlight. Tuje upande wa pili. Upande wa pili pia tuna option nyingine ambayo inaitwa divide. Ukiclick divide, it means umeona hapo tumeclick, maana yake imekudividia shape iko yenyewe hii yenyewe, na hii sehemu iliyoingiliana pia itakuwa yenyewe. So ukiclick hivi, ukija ukiungroup, utaziona shape zako zilivyotengwa. Nadhani umeona kitu gani nilichokifanya. Control Z. Haya, tuje tena pili, option nyingine ipo ambayo inaitwa trim. Trim inafanya kazi kama minus front, but yeye shape haipotei. Minus front unakata inapotea, lakini ile haipotei. So ukiclick hivi umekata upande wa chini, lakini shape yako bado iko hold. So ukibonyeza ungroup unaona maana yake imekata, lakini shape haijapotea. That is the tofauti baina ya minus front na trim. Kwa control Z. Sasa hapa pia tuna option nyingine ambayo inaitwa merge. Merge nayo ni kama unit, ukiclick umeunga imekuwa katika shape moja. Nadhani umeona, lakini ukibonyeza control Z, let's say shape hii tuitie rangi tuipe blue, uki merge tofauti Haijiungi, lakini imetoa shape mbili kutokana imetenga kutokana na rangi. Maana yake itakuwa kuna shape hii na hii. Nadhani imeeleweka. Ukiweka rangi mbili inatenga, ukiweka rangi moja inaunga. Imeeleweka. Control Z. Twende pia tuna option nyingine ambayo inaitwa crop. Ukiclick crop kinatokea kitu kama hiki. Inamaanisha nini? Maana yake umefuta shape ya nyuma, sehemu iliyoingiliana imebakia, lakini shape ya mbele hujaifuta, umeiacha katika mfumo wa stroke. Let's say hapo to right click and then to ungroup. Maana hapo kuna shape mbili, moja hii ambayo haina rangi, yani ipo lakini haina rangi, so ukitia rangi unaiona. Nyingine hii hapa ambayo ndio ile mara ya kwanza. Nadhani imeeleweka. Kwa hiyo ni kwa umedelete shape ya nyuma na sehemu iliyoingiliana imebakia na shape ya mbele imebakia, hivyo simple just like that. Control Z. Tumalizie, kuna hii pia inaitwa outline. Outline pia ukiclick it means ni katika mfumo wa mistari tu, yani mfumo wa stroke. So kama unavyoona hivi, ukiungroup na hiyo ni mistari tumebakia na kitu kingine. Nadhani unaona easy. Control Z. Tumalizie option ya mwisho ambayo ni minus back. Wote minus front na minus back. Minus front ina delete shape ya chini, minus back ina delete shape ya juu. Kazi yake ni hiyo hiyo, kwa shape ya juu ndio itabakia. Hivi tushamaliza jinsi ya kutumia Pathfinder just like that to delete. Tuende kwenye type tool. Type tool ina option kama saba, lakini muhimu ni tatu, hiyo nyingine imebadilika tu. Tuje katika type tool tuandike neno letu, niseme nijifagilie Maulid, done. Then hold shift and alt na kuuza mpaka inapatikana hapo kama hivyo, then badilisha mwandiko, oh, itumie hapo, yeah, done kama hivyo. Then unaona Maulidi nice kabisa. Type tool test kwa nishamaliza, but ina option zaidi ya moja. Uki click hivi kuna type area type tool. Area type tool kazi yake ni nini? Naenda kuonesha. Tuchukue rectangular, hold shift and alt kama hivyo mpaka tupatikana hapo kama hivyo, tulibebe hichi tuliweke hapo. So ukija katika area type tool umeona inatokea viengo hivi ambavyo ndo anchor. Ukiclick maana yake wewe kazi yako utaandika ndani ya hiyo area hiyo box, maana yake ndio maana area hiyo haitotoka text yako. Maana yake ukifanya hivi unaona mwandiko wetu kwa hata nikikuza jinsi, yani haitoki ndani ya hiyo box. Kwa kama screen yangu imekata kwa sababu ya kioo changu, kwa wewe utaona. Kwa hiyo ni hivyo, nadhani imeeleweka nini nilichokuwa namaanisha. Then done kama hivyo. Kwa hiyo wewe kile unachokifanya hakitotoka ndani ya hiyo shape. Nadhani imeeleweka. Control zero fit the screen, ni click ni delete, nikutolee mfano mwingine, labda tuseme tuchore tu random random na pen tool just like that, ovyo ovyo tu, sio care. Kwa ukija katika area type tool, ukija katika area kama hizo, ukiclick kwa mwandiko wako utaandika, lakini haitotoka katika eneo hilo. Nadhani imeeleweka. Done, hiyo imeisha. So kuna option nyingine hapo tumepewa type on path tool. Type on a path tool, hii ni path pia. Tofauti yake baina ya hii, tuchukue mfano wa duara kwa sababu ndio mzuri clear kabisa. Path, let's say duara yetu iko hapo, click. Kwa ukija katika type on path area, ukija humu path, unaona unaandika katika hili duara letu hapo kama hivyo, then done. Kwa utaandika kile kitu unachokitaka wewe, labda Watengenezaji logo mara nyingi ndo wanatumia hiki kitu. So unaweza tu ukaandika chochote kile kutokana na yeye unachokifanya, shule nini hivyo, wewe nini unataka. So nadhani imeeleweka. Kwa hata ukichukua pen tool yetu ukiclick hivi, nikidraw just like that and then just like that, done. Tutoe fill, tuweke stroke, tuweke 4 kama hivyo, tuje tukapasi, ukiclick nadhani unaona unaandika tu unachojisikia wewe katika hiyo part. Imeisha, ndani to delete. Tuna option nyingine sasa. Hapo tumejifunza tool tatu, maana yake type tool, area type tool, type on path tool, but ina option ya vertical. Kwa hiyo unaweza ukaandika kwa mfumo wa vertical, nadhani inaeleweka. Vertical tunaongelea kama hivyo, tunaongelea y axis. Unaweza kuandika tunaandika x axis, kwa ni vertical. Kwa utakuwa kwenye hiyo type tool na vertical, kwenye path na vertical, area na vertical. But kuna option ya mwisho ambayo imeongezeka ni mpya, ni touch type tool. So tukaone kazi yake. Ukiclick touch type tool, unaona kama hivyo, ukija katika neno lako, maana yake tumeitouch A. Kwa naweza nikaiadjust A kokote ninapotaka. Umeona? Oh, kama hivyo inanipa option, kuna miandiko ina mikia mirefu mifupi kama hivyo, inaleta option kama hivyo. So kama hivyo nikaadjust tunapopatikana hapo, au nikaikuza ikawa kubwa zaidi ya hapo, ni nini ninachotaka, kitu gani ninachopenda. So nikaja katika L, labda nikaamua nishushe hivyo, kaja nikaigusa hapa L nisogeze huku, nije niguse I nisogeze hivi, yeah, kama hivyo, tofauti na mara ya kwanza. Uje uandike haya M, kisha uandike M just like that, andika M hapo kwenye hivyo, labda utahold alt and then utacopy, kuja utarename, andika A and then uanze kuadjust. Kwa nimerahisisha mambo, nadhani imeeleweka. Nilichokiahidi sitaki kufundisha. Thanks for watching. Usisahau kusubscribe, kulike, comment pia. Usisahau pia na kushare. Zaidi inaitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Ciao.